Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Esma Khan, Esma Platnumz, Esma Dangote, Esma Mama Dangote. Esma bwana sasa hivi yuko kwenye mapenzi mazito. Yuko kwenye mapenzi mazito pamoja na makonde fulani hivi kutokea huko Makondeni. Anajiita Jembe One au sijui anamuita Rashidi jina lingine la kwake. So ndo hivyo yuko na huyu Jembe One, wanazidi kuenjoy maisha, wanazidi kuenjoy dunia. Na hapa sasa hivi bwana ni mavideo mbalimbali tu yanazidi kupostiwa. Esma akiwa huko Zanzibar walikuwa kila bata kweli kweli. Leo unaambiwa malipo yote ambayo anayafanya ni Esma mwenyewe. Yaani yule Jembe One hana pesa. Jembe One hana chururu, Jembe One hana maelekezo, Jembe One hana makaratasi. Anayelipa ni Esma mwenyewe kutokana na kumpenda kwa dhati. Lakini wengine wanasema Esma amekaa muda mrefu hajapata bwana na nini, kwa hiyo ikafika hatua akaamua tu kwamba yeyote atakayekuja machoni mwangu basi ndo huyo huyo. So akajitokeza Jembe One na kitu ambacho alikuja nacho ni kwamba alikuwa hana pesa. Manake Esma akasema okay, tutavumiliana. Cha msingi moto upo. Wataalamu wa mambo wanasema cha msingi umeme upo. Kwa hiyo kama umeme upo, mambo ya pesa nitarekebisha mwenyewe. So ikabidi amkubalie na maisha mengine yakaendelea. So wako huko Zenji wanakula maisha. Wako huko Zenji wanakula bata. Hapa Esma bwana kaweza kuposti video, nadhani tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuiangalia, Esma akaja tu akaandika kwamba my dudu and I, my dudu and I. So hapo unaona Esma anamwambia my dudu. Manake huyu jamaa anapeleka moto balaa. Akaweka emoji ya love, akaweka emoji ya kufuri, my dudu and I. Jembe One akaja akasema my bubu, akaweka emoji ya love. Akaja akasema asante studio, huyo ni Aristote. Kwa sababu kwamba bate nyimbo ulioweka na huba mlilonaro mbingu na ardhi. Anasema hiyo nyimbo mtu analalama penzi lake lilivyokufa huko nyuma, yani story ya mapenzi yake ilishia nusu. Unaona bwana, Esma akaja akamjibu, naona hapa alijibu, lakini alijibu comment nyingine. Kuna hapo huyo akaja akasema kwamba na mimi ndo nilitaka kusema hivyo, hiyo nyimbo haiendani na haiendani, maana huyo analalamika penzi lake limeishia njiani. Amari Adhun, kwamba ni Amari Adhuri Kahani story. Story yao ya upendo haijafika mwisho. Sasa huyu kaweka yupo in love, yani haelewi maana. Ngoja tuwasikilizishe nyimbo yenyewe ambayo wanailalamikia hapa watu, ni hii hapa.
रेत पे कुछ मेरे।
Umesikia, hiyo ni nyimbo ya Kihindi fulani hivi, so wale Wahindi wanaelewa maana yake. Na huyu akaja akasema kwamba hiyo nyimbo ina tafasiri ya Kizungu pia kama huelewi. Huyu akaja akasema kwamba jamani, naijua mpaka movie yake nimeiona na kilio juu nikalia. Anasema kwamba nimeipenda tu kuiweka. Huyu akaja akasema kwamba ni hivi, mwisho wa mwaka wenyewe hamtoboi, niko pale nimekaa hamtoboi. Huyu akaja akasema yani haya mahusiano bwana, kuna mmoja yupo kwamba mmoja hapo yupo kushofu, lakini mwingine yupo kazini. Kwamba tushawashtukia muda mrefu tu. Huyu kama mwingine pia akaja akasema pia kwamba Esma yupo kama mie tu, yani siwezi kujificha ficha kwenye mapenzi yake. Akaja akasema kwamba ukisahau kuposti utasahau kuposti mpaka na vitambaa mama la mama. Utasahau kuposti mpaka na vitambaa mama la mama. Akaja akasema kwamba mwambie kijana afanye kazi. Mwambie kijana afanye kazi. Akaja akasema yani umeenda Zanzibar na knotless. Akaja akasema kwamba fanyeni ibada kinyama.
Anasema kwamba fanyeni ibada, kiama kipo karibu dunia hii. Anasema kwamba sio ya kuchezea kwenye bahari, ni ya kucheza na kumwabudu Allah tabaraka. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo siku hizi vitambaa hauzi tena. Kwa hiyo siku hizi vitambaa hauzi tena. Nakwambia yuko busy na mapenzi. Yuko busy na mapenzi. Mwingine pia akaja akasema kwamba mnaendana sana dadangu ESMA. Akaja akasema baada ya kupewa onyo, si ndivyo? Kwa sababu kwamba baada ya kupigwa mkwara wa block, lakini tuache utani jamani, wanapendana sana na wanaendana mno. Akaja akasema kwamba ulitishiwa bloko, naona umenyoka sasa hivi. Akaja akasema brother, acha uoga wa bloko. Anasema funguka tu, hakuna kitu kitakukuta. Kwa sababu kwamba tangu uchambwe umeamua kuwa mpole, sijakuzoea hivi bwana. Jembe wani akaja akamwambia ESMA kwamba maibubu. Akaja akasema mwambie ESMA zile vitu anafanya sahihi, mwambie binti yake. Anasema kwamba mwambie ESMA Platnumz zile vitu anafanya sahihi, mwachie binti yake. Anasema kwamba maana mama ameshakuwa mtu mzima, haya sio mavazi yake, haya sio mavazi ya kutuvalia huko mitandaoni, mtu mzima kama yeye. Yakaja akasema mkimaliza kupiga umalaya wenu tuko hapa, tunawasubiri online. Yakaja akasema kama anasema kwamba sawa tukomeshe dada. Yakaja akasema ni raha ya mapenzi hizo bili za hapo alipe mwanaume, na raha ya mapenzi hizo bili za hapo alipe mwanaume. So wengi wanasema kwamba ESMA anamgharamikia huyu mwanaume wake, yani mwanaume hana pesa, mwanaume ni Mario, hana kitu chochote kile. Unaona bwana anamtegemea ESMA kwenye kila kitu. So huyu hapa anasema raha ya mapenzi sio tu kupendana, bali hata bili mkishamaliza kutumia na nini agharamikie mwanaume. Yakaja akasema kwamba akilipa mwanamke wewe unaumia wapi? Kwa sababu kwamba anasema kwamba naumia kwenye kucha. Yakaja akasema utachelewa hivyo hivyo. Anasema ukimpenda mwanaume anakuwa kama ndugu yako, kugharamia ndio upendo, wacha ubahili. Yakaja akasema raha sana akili ya mwanaume. Yakaja akasema kwamba si kwamba raha sana akilipa mwanaume, okay. Kwa sababu kwamba sio mwanamke anatoa pesa pochini anampa mwanaume alipe. Anasema nyie mapenzi shikamoo. Kwa sababu kwamba kwani ni nini kinawashughulisha hadi mkae uche jamani, hii dunia tu na haya kwamba na hawa unaowapostia siku hiyo hata hawatakuwepo. Kumbukeni, mkumbuke na lengo la kuumbwa hapa duniani jamani. Hivi Allah huyo alokuumba kabisa bure bure uje kufanya haya kweli? Anasema tumieni vipawa vya akili na neema mlizopewa mtafakari. Anasema tutaulizwa jamani huko mbinguni tukifika. Yakaja akasema du, maneno mazuri sana. Kwa sababu kwamba maneno yako sahihi, Allah akulipe kwa kutukumbusha. Yakaja akasema kwamba mawaidha mazuri sana, ila nafikiri hapa sio sehemu yake sahihi.